Usanifu wa mradi huu ulianza mapema miaka ya 2000 mpaka mwaka 2008, lakini haukuweza kutekelezeka, na ulienda hivyo hivyo mpaka mwaka 2015 bado haukuweza kutekelezwa. Kati ya miradi ambayo ilisikika sana masikioni mwa Watanzania ni mradi wa Makambako Songea, lakini haukuweza kutekelezeka. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumze mbele ya Watanzania wanaonisikiliza. Ulipoingia madarakani, miezi miwili baada ya kuingia madarakani, ulianza na ujenzi na utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Desemba mwaka 2015. Na kazi kubwa zilizofanyika katika mradi huu, Mheshimiwa Rais, ni tatu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga vituo vitatu vya kupoza umeme, ambapo viwili ni vipya, cha Madaba na hapa tuliposongea, na kile cha tatu ni kukipanua na kukiongezea uwezo zaidi kile cha Makambako. Baada ya kuanza mradi huu, gharama za mafuta ambazo leo utazizima na kuingiza gridi ya taifa, utakuwa umeliokolea shirika la TANESCO shilingi bilioni 9.8 ambayo ilikuwa ni mzigo mkubwa sana. Mradi huu utatembeza umeme katika wilaya zote za Ludewa, Songea mjini, Songea vijijini, Mbinga na Mtumbo mpaka kule kwa wananchi wetu kwa Mheshimiwa Stella Manyanya. Utakwenda mpaka Mbamba Bay, mpaka Liuli kwa wananchi wa Nyasa. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa sana.